Ambayo Mungu huiachilia ndani ya mtu ili kumfanikisha. Na nguvu hiyo ikishuka kwa mtu, matokeo tutayaona na kujua kweli ndugu yetu Mungu amefanya. Haleluya. Haleluya. Maana Biblia yangu inaniambia baraka za Bwana huwa hazichangamani na mateso. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Sasa mahali ukijua ya kwamba mimi huwa nafanikisha kwa kufunga, ndipo nakutana na Mungu, ndipo naweza kusikia sauti ya Mungu. Funga. Ukitambua kwamba mimi huwa nafanikisha pale ambapo nikikesha sana, njoo ukeshe. Ina maana hiyo ndo njia ya baraka zako. Amina. Ukijua ya kwamba mimi huwa nikifadhili wahitaji, Mungu huwa anaonekana, Mungu huwa hanyamazi. Jitahidi kuitafuta hiyo sadaka ya kufadhili ili Mungu aonekane kwako. Haleluya. Na hapo ndipo mahali pa baraka zako, ziwe za mwili, ziwe za kiroho. Yaani pale ukijua kwamba ninafanikisha kwa kugusa moyo wa Mungu, pale ninapotembelea wagonjwa walioko hospitalini, nikanunua dawa kwa wale waliokosa dawa, nikaweza kuwapatia chakula kwa wale waliosahaulika, hapo ndipo Mungu huwa ananikumbuka na mimi. Mwana wa Mungu, nenda kafanye tena kwa ukubwa. Haleluya, haleluya. Lengo la Mungu ni kutufanikisha katika mambo yote, na ndiyo neno linasema. Sasa ukiona nusunusu hatuko vizuri, sio mpango wa Mungu. Ingekuwa wa kwake angeandika kwamba nitakufanikisha katika uzao, ila utaishi maisha ya kuombaomba. Lakini yeye akasema anapenda tufanikiwe katika mambo yote. Sasa ina maana wewe ukitambua kwamba halali ya baraka ni ya kwangu na ni Mungu aliyeniandalia, lazima ufanye bidii ili kuweza kukutana na muujiza wako, ili kuweza kukutana na baraka yako ambayo Mungu amekuandalia. Haleluya, haleluya. Unajua wana wa Mungu, muda mwingine tumekuwa tukipata mpenyo tunashindwa hata kujua ya kwamba ni nani amenipa, ni akili zangu, ni nguvu, au ni shetani. Na hizi baraka ndio maana muda mwingi zinayeyuka. Kwa sababu gani? Hatujui zimetoka kwa nani, hatujui tumezipata kwa njia gani. Ni ngumu kulinda kile chanzo kilichokupa huo mpenyo ili uendelee kustawi au uendelee kupata, kwa sababu haujui ni nani aliyekufanikisha. Na wengi tumekuwa tunasahau. Haleluya, haleluya. Unasahau hata kurudi kumwambia Mungu asante, ni wewe uliyenipa huo mtaji. Usingekuwa wewe Bwana, nisingekuwa hivi nilivyo leo. Kwa sababu hatujui ni nani ametufanikisha, haturudi kumshukuru Mungu, hatulindi kile chanzo cha baraka, wala hatuendelei wala kustawi, kwa sababu hatuna uhakika na mahali pa baraka zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kuna mwingine umeomba sana, lakini Mungu anakuja kuachilia njia, nafikiri ulishasahau hata lile hitaji. Haukumbuki ya kwamba niliwahi kumwomba Mungu. Kuna muda umefanya kazi kidogo ukaona imekaa sawa, ukaona ni akili zilizofanikisha Dili langu. Lakini ngoja nikwambie, kuomba unaomba na shetani yupo na hapendi tufanikiwe. Wewe sio wa kwanza. Danieli alienda kuomba siku 21. Siku ya kwanza malaika akashuka ili ambariki, lakini yule azuiaye akasimama kuzuia majibu ya Danieli. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Ninafikiri hata wewe wakati unaomba, Mungu huwa anakutazama na anaiangalia ile haja ya moyo wako, anasema nitashuka kwa mwanangu ili niweze kumpatia lile aliloliomba. Shida ni kwamba unasahau kwamba kwenye haya maombi ndipo nilipokutana na Mungu. Unaona muda umeenda, unaachana naye Mungu, unaanza kuuliza kwa rafiki, unaanza kutafuta kwa akili yako. Sasa pale unapofanikiwa unasahau kwamba nani amekupatia baraka ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Uzuri wa kutambua mahali ambapo mimi ninabarikiwa, kwamba ni eneo gani nikigusa moyo wa Mungu, Mungu huwa ninamuona. Wana wa Mungu, hakika kile chanzo ningekilinda, hakika ile njia ningeendelea kuipalilia ili isije ikachafuliwa siku moja. Hakika nisingesahau kumrudishia Mungu utukufu, maana ninajua huu mpenyo ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kutambua mahali pa baraka zako, kwamba wewe unabarikiwa kwa njia gani, ukijua kwamba mimi nikiimba ndipo ninapomuona Mungu. Na baraka, mwana wa Mungu, si hela. Amina. Baraka hiyo afya ulionayo ni Mungu amekubariki. Ukiona una amani moyoni na tabasamu nzuri, ni Mungu amekubariki. Wapo walio na kila kitu lakini wanalia. Ukifika usiku wanatamani ungeendelea mchana, maana usiku kwao ni mateso. Hana uwezo wa kulala, lakini ana pesa na magari, anakaa kwenye nyumba nzuri, amani ya moyo hana. Haleluya! Huyo hatuwezi kusema amebarikiwa katika mambo yote. Ni kweli vyakula anachagua, mahali ni pazuri anapoishi, lakini hapati usingizi. Hajabarikiwa katika mambo yote. Haleluya! Wala hajui ni eneo gani amshike Mungu, maana ameachilia vingi, amekosa amani. Ameachilia vingi, akambagulia aina ya vyakula, naye huyo anateseka. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unakula ili uishi, yeye anaishi ili ale. Haleluya! Maana ananunua chochote anachojisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo tuangalie wana wa Israeli. Wana wa Israeli wao waliahidiwa ya kwamba pale utakaposikia sauti yangu na ukanitii na ukafanya yale nitakayokuagiza, baraka zitakuijia. Haleluya. Sharti la wana wa Israeli ni kutambua tu kwamba hii sauti inayoongea saizi ni ya Mungu. Haya maagizo ninayopewa saizi ni Mungu mwenyewe anasema. Sasa ngoja nikafanye kwa bidii ili nisiweze tena kukosa chakula, ili nisihangaike tena jangwani, ili haya magonjwa yasije yakanipata, ili hili jangwa tukavuke salama. Wale watu hawakujua mahali pa baraka zao. Haleluya. Musa alikuwa anashika maagizo akiyaleta kwao, hawana bidii ya kufanya, hawana utulivu wa kusikia neno la Mungu, wala yale maagizo hawayashiki. Sasa Musa anabaki kuzunguka, akienda kwa Mungu anaambiwa waambie wafanye hivi ili wasogee mbele. Akija kwa wana wa Israeli anakutana na mioyo migumu, hawaelewi.
Wakiwa wameahidiwa nchi ya ahadi, wakiwa wameahidiwa kumiliki, walifika mahali wakaona hakuna mpenyo, wakakumbuka kurudi kufanya utumwa mzito ili angalau wajipatie chakula. Haleluya. Haleluya. Mimi na wewe tusiwe kama wana wa Israeli. Amina. Tukitambua kwamba jioni ya leo nimekutana na Mungu kwa njia ya maombi, tutaenda kuomba sana ili Mungu asipungue kwetu. Haleluya. Tukijua kwamba leo katika sifa ndipo muujiza wangu nilipouona, nitasifu sana ili nikutane na huo muujiza. Haleluya. Nikijua leo katika kusoma neno ndipo niliposikia sauti ya Mungu, nitarudi kujinyenyekeza katika kusoma ili Mungu akutane na mimi. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 28:12. Kumbukumbu la Torati 28:12 mpaka 14.
28:12, neno la Bwana nasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nao utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Wewe ukijua mahali pale Mungu anapokubariki ndipo Mungu atakufunulia, na hazina ya Mungu, mwana wa Mungu, haiwezi kufilisika. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitambua ya kwamba katika kutoa sadaka nono Mungu huwa anakutana na mimi, lazima utaenda kutoa ili ile hazina yako isiweze kupunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lile unaloligusa ndilo litakufanya ujitahidi kumtafuta Mungu katika roho na kweli, ili asinyamaze kwa baraka zake, ili usipungukiwe wewe mwana wake, ili watoto wako wasiweze kuombaomba, ili wenye haja wakifika upate cha kuwapatia wale ni wahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna mtu anaweza akaja kwako, yeye kwa macho anaona wewe unacho, akakuomba. Ukimwambia Bwana hali yangu ni ngumu, na macho yake yamemdanganya kwamba uko vizuri, mwonekano wako ni wa hela hela. Yaani yeye mahali pake amejua nikienda kwa Bia Emmanuel sitatoka vibaya. Halafu ukamwambia hauna. Mwana wa Mungu, yule mtu anaondoka hakuamini tena. Haleluya. Anajua baraka zake au msaada wake ataupata kwako, halafu namwambia yani Bwana, na mimi hali yangu ni ngumu, wakati macho yake yanamuonyesha ya kwamba akifika kwako uhitaji wake utaisha. Kumbe kama kanisa, hebu tuwe na maombi ya kumwomba Mungu atufanikishe ili tuweze kuwafanikisha wale wanaokuja wakijua kwamba baraka zangu ziko kwa huyu, wakifika wasirudi na njaa. Haleluya. Kama chakula tuwape wale, kama pesa ya matibabu wapate, kama ni nauli wapate, wakamtukuze huyu Mungu wakijua kwa Mungu wetu ziko baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Tambua mahali baraka zako zinatoka. Wana wa Israeli hali sharti walilopewa ni dogo la kusikia, kutii, kuweka bidii na kufanya. Walishindwa. Sijui mimi na wewe tumeshindwa kubarikiwa kwa lipi? Wale mtihani wao ulikuwa huo. Wakimsikiliza Mungu, wakafanya yale maagizo, tena si kwa ulegevu. Biblia imesema kwa bidii, Mungu yeye ataonekana kwao. Akawaahidi yale magonjwa ya ovyo ovyo hayatawapata. Ni wana wa Mungu hao waliowapenda kabisa, kama anavyonipenda mimi na wewe. Haleluya. Mungu anatupenda, ndio maana tuna afya sahihi. Haleluya. Na akawaambia msipo yasikiliza, laana iko kwenu na kwa watoto wenu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ni wewe kutambua ya kwamba ukibarikiwa saa hizi Mwanao ataishi baraka, mjukuu ataishi baraka, kitukuu ataogelea hizo baraka, na vitu vya ajabu ajabu havitaonekana kwako, kwa sababu umebarikiwa katika mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Sasa ukibarikiwa katika mambo yote, wana wa Mungu wataugua upande wa pili, kwako wewe itakuwa ni amani na salama. Amina. Kwa sababu baraka ya afya unayo. Watatindikiwa kule, wanakosa hata wa kuwatia moyo. Wewe ukimwita Roho Mtakatifu, maana yupo kwa ajili yako, atakuja haraka na kuganga hilo jeraha na kuponya huo moyo uliouma na ukaishi hiyo baraka ya furaha. Haleluya. Tambua mahali baraka yako unapoipata, ukafanye kwa bidii, wala usilegee, ili Mungu akutane na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema baraka inamkalia kila mtu mwenye haki. Pengine tumekosa baraka kwa sababu hatuna haki. Jina la Bwana libarikiwe. Huenda tunaishi maisha ya unafiki kiroho, kimwili sisi ni wema, kwa nyuso tunapendana, lakini kumbe ukinipa mgongo moyoni ninatamani nikutafune, ninakung'onga mimi. Sasa hapo mwana wa Mungu, ukija mbele za Mungu hauna haki, utakuwa unapiga kelele badala ya kumwomba Mungu. Amina. Mungu atashangaa, ni huyu alitamani kumtafuna jirani yake, lakini sasa anaomba nimbariki yeye kwa lipi? Ana wema gani kwangu ili niweze kuachilia hizi baraka zikamfikie? Mungu anakasirika, anageuza uso, unabaki ni mtu wa kuhudhuria ibada, hakuna mabadiliko, kwa sababu mahali pa baraka bado hujapajua. Mahali Mungu anapotikisa mbingu hawezi kuachilia kwa hiyo roho uliyoibeba ya unafiki. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Mungu hapendezwi na makando kando, wala kwa mtu mwenye makando kando hata ukiita haitiki, ananyamaza. Lakini ukiwa mwenye haki, ukiita baba, anawahi, anasema mimi hapa mwanangu, sema nikusikie. Unamwambia baba, hali yangu ni ngumu, sielewi. Yeye anashuka na anafanya, maana akiangalia moyo wako una bidii ya kumsikiliza, una bidii ya kufanya anayoagiza, hauna roho mbaya kwa wenzio, hauna masengenyo. Wewe si mtu wa maneno neno, ni mtu wa neno la Mungu. Wewe si mtu wa kusema sema, ukisema unasema kweli ya Mungu. Mungu anajivunia wewe na kushusha baraka zake kwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kutambua mahali pa baraka zako ili ukafanye kwa bidii na Mungu aweze kuonekana eneo hilo ni kitu cha muhimu sana, mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na ahadi za Mungu huwa sio ngumu sana, lakini ule moyo wa kuzifanya ndio unalo tushinda. Haleluya. Hapa amina hata Edina ingewazidi, yaani angeitika Edina amina ingezidi hizi mbili nilizozisikia, nimesikia mbili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yesu asifiwe. Pale ambapo unapokuwa sawa, lazima uguse moyo wa Mungu kwa hali yoyote. Mungu hawezi kukuacha ukapatwa na mabaya. Utapita katika moto, lakini moto hautakuunguza. Utapita katika maji mengi, lakini maji hayatakugarikisha, kwa sababu wewe ni thamani ya Mungu na Mungu anajivunia wewe. Sasa pale unapopatwa na mabaya, anawahi haraka ili akutetee na ili akusaidie na ili akuvushe na ili akubariki kwa wakati. Haleluya. Shida ni kwamba wana wa Mungu, vigezo na masharti vya Mungu hatuvizingatii.
Haleluya. Yaani unaweza ukakuta mimi natamani kubarikiwa lakini sina moyo wa kumbariki mtu. Mungu akiniangalia anaona hapana, sasa huyu nikimpa vingi ataongezeka uzito sana na anaweza akafa ghafla. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Ni mchoyo. Lakini ukikuta yule mchoyo yuko kwenye maombi, ana kelele nyingi, anatoka jasho, hana roho ya kuachilia kwa wengine, Mungu hawezi kufanya kwako. Amina kanisa.
Amen.
Yaani hata tusitiane moyo. Mungu anakuja kumwangalia mwingine aliyeinama na kulia. Labda una msiba, unalilia watoto, lakini humpendi hata mtoto wa jirani yako wala wa mpangaji mwenzio. Sasa Mungu anaangalia, nikiachilia huyu kumpa uzao wakati huu wa jirani yake hauthamini, anarudi nyuma na zile baraka za mtoto. Unabaki unashangaa, unasema jamani, nimeomba sana. Watakuletea Hana wakwambie alilia huyu akahamia na kanisani, lakini yale machozi ya mwenye haki Mungu aliyasikia na akambariki. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisema kwamba Mungu hafanyi, atakuja Sara mbele yako, atakwambia mbona mimi nimezaa nikiwa na miaka 80 na mume wangu ana miaka 100. Ule ukarimu wa mume wangu uligusa moyo wa Mungu, hata akaahidi kwamba kuwabariki nitawabariki na mtoto nitaachilia, mlisi wa mali zenu atatoka katika viuno vyenu. Kumbe ni pale walipojua kwamba tukigusa moyo wa Mungu lazima ataachilia kile alichotuahidi. Sasa kumbe Mungu hakubariki kwa sababu wewe huna hata kufadhili wageni. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Muda mwingine Mungu anaona hapana, hawa watoto ngoja nikae nao, atainuka mtu mwema, mtu mkarimu, huyu nitampa watoto. Haleluya. Muda mwingine una maombi ya wiki nzima hii umefunga, na leo na uhitaji wa kumwambia Mungu nikutanishe na mume sahihi, lakini moyo wa kubeba huyo mume huna. Yaani kila siku na kelele, mume wangu ana hili ana hili. Ukisema hivyo atainuka Abigaili akwambie, mimi bwana mume wangu alinitesa, lakini kwa sababu nilisimama na Mungu nikagusa moyo wa Mungu kwa kule kujishusha na kujinyenyekeza, mume wangu alikufa, Mungu akanipa mfalme, nikaolewa, nikawa malkia katika nyumba ya mfalme. Haleluya! Alifanya yale yaliyogusa moyo wa Mungu, Mungu akampumzisha na ile ndoa tata.